Imesikunda kupoteza hela zangu, hela zangu zinapotea. Mimi mwenyewe tina maisha magumu, natafuta hela kwa tabu, napambana kwa sababu yako, lakini tukiangalia siwezi kuwa nazunguka kila siku kama mbuzi wa albadili. Yaani wewe ni bogazi, haujawahi kuona matokeo mazuri. We kila siku una feifei tu, unatoka huku unaenda huku, yaani wewe unasindikiza wenzako. And I cannot force yes tibino. Yaani tunavyokuona wewe ankali kama ni mbumbumbu, yani kama sikuoni kama una akili, sijui kama utaniletea matokeo gani. Wewe utaletea matokeo gani?
Sasa hiyo hapo mjomba, hiyo inatokana na naniu, yani ile naniliu ile ukiwa yani tusheni sijaenda siku na masomo mengine yani naniliu yale sijasoma, ndio inatokana na hiyo hapo hiyo, nakuwa nasindikiza wenzangu. Ila ukinipeleka tusheni, akia nani na kuahidi. Na nakuletea mia. Mia mia.
Yaani maana yake jumla 200.
Yani mia.
Yaani mia mia unaziokota, mia mia unatuletea.
Yani nikisoma.
Mimi tulikuwa tuna plan B hapa. Naomba du mtumba wangu. Wewe eka tikueleze kweli, ngoja tikueleze kweli. Ankali, mimi unavyotiona mpaka tunazungumza na wewe, mimi na mahali ya watu, kishachukua mahali yako,
Eh?
maana tutapoteza muda. Utaenda kusoma, mimi nitakuwa natoa ada zangu tu kila siku, natoa ada zangu tu, halafu mwisho wa siku huko mbele nyinyi fulusheji mbele unaenda unatunguliwa. Hamna kitu kinauma kama hicho. Yaani mimi siwezi nikachoma mahindi kwa tochi. Utaiva. Nataka wewe uolewe, kisha kuona masomo huyawezi, na napoenda kukuozesha ankali ni sehemu ambayo hauwezi kufa na masikini. Utarelax. Ankoli mwenyewe utakuja kuniambia anko, sasa hivi natembelea Alia. Anko, sasa hivi natembelea Acheka. Anko, wewe ndio utatieleza wewe. Eh? Ankali, mambo mazuri hataki haraka. Mimi hapa timechoka, ujue mwenzio. Mimi natembea kila siku ambu zinabadilika kutafutia wewe kweli ankali. Tionee huruma basi. Wamekususa ndugu zako wote, hauna ndugu yote hapo unavyojiona wewe.
Sasa mjomba, hapo kwenye mahari hapo, kwenye macheka, sijui malenji, unaonaje yani ukanipeleka tusheni, nikasoma, nikafanikiwa mbele huko, nikaja kupata mwenyewe kwa akili zangu za kusoma kuliko kwenda kutegemea mali za mtu.
Usinibishie bwana. Sema nimekubali.
Mimi hapana.
Nimekubali. Nimekubali.
Haya tena wenzangu wana wajomba, mimi nimepata shida. Hapa nimeolewa bila hata mimi kujua.
Sikie tu samahani. Vipi kuhusu wewe jana na yule mwalimu pale uchochoroni?
Nani mimi?
Naongea naye, kwani kuna mtu mwingine naongea naye huko nyuma?
Mwalimu gani? Wewe Kabanga? Wako hata kusema shoga.
Mimi nilivyokuwa kwa mbali nimeona mnacheka mnakumbatiana. Nimesogea pale karibu naona oh, anachukua fimbo anataka aanze kukuchapa na kufokea. Hivi wewe naingia akilini kweli? Mbali nione mnakumbatiana mnacheka.
Shoga yangu, stop kijiti chini. Hapo hapo ishia. Wewe utakuwa na malolo wewe.
Sasa
Wewe una malolo, una makengeza, macho yako yanaona hivi.
wewe nengeneka.
Wewe huwezi ukakaa mbali ukaona sisi tunachekeana afu usogee karibu tunapiga na bakora. Hivi hivyo vitu vinaingia kwenye akili yako. Mimi yule mwalimu kilanga chake kimemjaa, kaja kanikuta, oh, wewe si kitu njoo hapa, sijui nini na nini, siku hizi mbona masomo yangu unafeli, sijui nini na nini. Wewe masomo ya walimu wengine sijui unafaulu, na kati mimi kiazi masomo yote nafeli. Sasa sijui alichokiona yeye mpaka somo lake nalifeli, sijui kitu gani. Maneno kibao kajilimbwasa, kajilimbwasa, nikamsikiliza ndo muda ule unatokea wewe shoga yangu pale kanibananisha. Mimi ningefanya nini? Yaani wewe ulivyoona vile uko unamaanisha nini kwamba ndo natembea naye au?
Wewe ukiniangalia ni kwa haraka haraka, nikuniangalia chap chap. Unanionaje? Natembea na mimi na yule mwalimu. Nikatembea naye kabisa, kwa hiyo sifa zake mimi sizijui pale shule mpaka niende nikamsambazie hela. Kwa kuwa simjui vizuri yule mwalimu, namjua vizuri shoga.
Naomba nikushauri. Nadhani unakumbuka maisha ya wazazi wetu jinsi yalivyo, na kumbuka wanatafuta pesa kwa shida sana, wanahangaika sana wazazi wetu, na endapo sisi tukianza kunengeneka kama wewe unavyosimama na wanaume kama vile mwalimu yule, mwalimu nadhani unamjua, shule nzima wanamjua. Sasa wewe nengeneka, ukija kupata hicho kibendi utakuwa umeniaibisha pakubwa sana. Yaani mimi ulipo wewe au mimi nilipo mimi, wewe upo, mguu wako mguu wangu. Sasa ukija kuharibu huko mtaani, ukaharibu kwa wazazi wetu, mimi usinijue. Maana mimi nahangaika, yani natuliza kichwa nifikirie maisha ya mbele na maisha ya nyuma tuliyopitia, lakini naona wewe hata ufikiria maisha. Basi pambana kwa ajili ya wazazi wako, na sina maana ya kwamba eti ndo nimemaanisha labda umeshatoka naye au unataka kutoka naye. Ni ushauri tu ambao nakukumbusha ukae nao kichwani kwako. Kama utakuwa umenielewa sawa, na kama hujanielewa na penyewe haina shida.
Nawe Zari, huo unauliza siku nyingine. So unatoka tu uko unakurupuka, oh jana nimekuona hivi na hivi na hivi. Mimi mwenyewe namjua mwalimu mwenyewe ganzi yule. Kapagaa shule nzima yeye humo tu. Humo tu. Humo tu na mimi ndo nikatembelea shoga yangu. Aka, huo unaulizaga.
Ndio maana nimeona nikuulize ili nitoke rohoni, maana mimi siwezi kuona eti wewe unaenda kuharibikiwa eti nimekaa zangu kimya, siwezi.
Mimi nakufichaga kitu ndugu wangu.
Kwa sasa hivi uko unaenda wapi?
Naenda kuzurura huko. Mjomba mwenyewe nyumbani hayupo. Naona kukaa peke yangu nimechoka.
Basi sawa, ngoja nikuletee maji hapa afu niendelee na mambo mengine.
Haya.
Haya, poa ndugu yangu.
Kifukunyuku hichi kitoto hiki. Kimekaa pla pla macho juu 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 juu. Kila kitu anaona yeye. Kia nani mtoto kanishinda tabia mimi? Hapana kwa kweli. Siwezi.
Sasa ankoli ndo tinafanya nini sasa? Eh? Mbona unaanza kugoma goma tena kama ng'ombe ambaye ameambiwa sasa ndo anaenda kuchinjwa? Mbona unaanza kunitibua nyonga anko?
Sio nagoma mjomba.
Eh.
Mimi hata sielewi elewi. Yaani naona kama unaenda kuniuza. Maana ndoa yenyewe hata sielewi. Ndoa hii haina padri. Hii ndoa haina shehe. Yaani ndoa sielewi hata imekakaje kama ya Kigalatia.
Yaani wewe unanitibua ndonya, wewe tingeleo unanitibua. Timetoka kule vizuri tu, timekubaliana unakuja kugoma hapa. Ankali naomba tikueleze vizuri. Mimi sina nia mbaya na wewe. Malengo yangu ni mazuri kabisa na sio kwamba mimi tunaenda kukuuza. Nikuuze ankali, wewe kuku. Nikuuze wewe nyanya. Nakuuza na kupeleka katika mnada upi? Damu yangu mwenyewe mimi niende kuiuza kweli? Ankoli, usitake niongee maneno mabaya. Yaani mimi nichome muhindi kwa tochi kweli ankali kweli? Hivi ankali, maisha haya kuishi kula dagaa kila siku tutoboe utumbo, wewe umependezwa nayo? Eh?
Hapana.
Unajua unapokula mboga ndogo, unapokula mboga mbovu ndo matokeo yake unaota ndoto za ajabu, hata unakimbizwa na chura chura kumkimbiza mtu. Nisikize bwana ankali. Hivi tunafanya haya kwa sababu yako, kwa maendeleo yako wewe binafsi. Mimi nataka hata wakati hiki kipindi kigumu ambacho unasubiria kwa ajili ya kufaulu mtihani, unasubiria matokeo, ukirudi ukiwa unaenda shule, shavu liwe limekushuka, shavu limenenepa kama paka la Muhimbili, paka lila mizoga. Hey, wanafunzi wenzio washangaa wakikuangalia hivyo wanakuwa, hey, jamani Sikitu, Sikitu amenona. Nataka uambiwe hivyo. Sio unafika pale Sikitu umenyooka kama moja, umenyooka kama mstimu. Kitu gani hapo hapo Sikitu inakuwa vipi hapo? Naomba tielewe bwana. Mimi mwenyewe maisha yake nimechoka. Mimi nataka ule kwinyo. Unatielewa vizuri sijui?
Nakuelewa.
Eh.
Na mambo haya mimi tunafanya yote hii ni kama maisha, ujifunze. Hii ni kama changamoto ya maisha yako, changa fire.
Hebu tulia kwanza mjomba.
Hey, hey.
Hiyo changafaya hiyo si Kiingereza hicho.
Nimechanganya hapo, umenitia wazimu, naona kama unagoma, alafu mimi nishakula hela za watu. Waswahili wanakwambia ukisikia mkono unawasha unapata nini?
Mafuru.
Hela. Hayo ukisikia kalio linawasha unachokitafuta kitu gani? Anko, sinitafutie mabaya mimi. Mimi sitaki kuharibikiwa ukubwani kama bamia hankali na kueleza ukweli. Mimi nataka tipige hela, tipige mishindo.
Sawa.
Fala purusa pesa zake. Umetelewa bwana? Kuwa na uchungu kama punda aliyepigwa mtoto wake anagomea mzigo safari. Wewe ukibomoa wiki moja hela yake imeenda bure.
Alafu mjomba
Ngengwele akili kumkichwa kumdonga wenyewe wanasema.
kumdonga wenyewe wanasema.
Mimi nachoshukuru mjomba wangu, mimi na wewe tunaelewana, ndio maana nilisema ukae pale. Labda tukueleze tu ankali, nakupa tekniki. Yaani hapa ni unapotiangalia, ona kama umekaa na kungwi wako. Hebu niangalie nione kama umekaa na nyakanga.
Sawa.
Kama sio nyakanga, ona kama nyakuku au nyakitenge.
Ya bata.
Mimi niko pande zote anko. Mimi sipigiwi nacheza, mimi ngoma sio yangu navamia tu, atajijua mwenyewe mwenye shughuli. Nikimwaga pombe ndio nitajua. Ankali, unavyoenda kuishi katika ile nyumba, ishi kwa akili. Timeelewa? Ishi kwa
Okay.
hatajwi huyu. Hani baharia huyu. Ao. Ao. Yaani mabaharia wana hasira hasira. Ukute hapa tayari ameshakunywa mchuzi wake wa pweza, kanywa kongolo, kachanganya huko na putuhu putulu, yani
Chuzi ya pweza?
kongolo kutoa uloto. Tiachane nayo. Nielewe sasa. Unapofika katika ile nyumba nakupa somo. Ikifika usiku unataka kulala, nuna, anza kuvimba. Umeelewa? Akikushika mkono huku unageukia huku. Akikushika hapa unageukia huku. Akitaka mlale vizuri, badilika. Hakuna kulala kitandani, lala chini ya uvungu. Kikikufuata chini ya uvungu, toka kalale chooni kama mende. Akikufuata chooni ama kalale hata juu ya feni. Yaani kaza mikazo ile ile.
Kwa yani hiyo nganga nganga.
Nganga nganga, hakikisha wewe ni mwanafunzi, asifanye chochote. Ukiona eleweka anaendelea kufuatafuata. Hasa hapo ongeza mbinu nyingine. Pandisha mashetani. Hita majini huko kutoka mitoni, kutoka baharini, kutoka kokote kule. Unadondosha tu. Mpaka atachanganyikiwa, unahitaji ni anko.
Jini yako.
Hey, kimtindo unatafuta hata simu unanitoa. Ankali, njoo nichukue. Mimi chap kwa haraka kama treni ilijipya.
Ah, ili la umeme ile shwa shwa.
Zamani tinafika nafanya maokozi na kuokoa. Ukiona eleweki anko, nakupa tekniki nyingine. Hii sio roho mbaya, hii inaitwa attack defense.
Kiingereza hicho mjomba.
Na kuongezea mimi viko vingi hapa sijalewa, vinapatikana vingi sana nikilewa.
Kiingereza hicho. Hey.
Usiishiwe mbinu. Nungunungu mwenyewe anaishiwa mbinu, ndio maana anatoa miba, baada hapo anaotesha mingine tena. Kama ana mbolea vile katika mwili wake. Ya panya.
Ya panya.
Hey.
Yaani ya panya sumu.
Oho. Wewe umefichua zaidi. Hey.
Ah, kwa hiyo yani nisifichue.
Hey.
Sasa hapo mjomba, huo uuaji sumu ya panya.
So unaua, una testi.
Ah.
Endapo anakusumbua sumbua, wewe si mwanafunzi.
Eh.
Ukijisahau atafanya mambo yake ajabu. Ili wewe uweze kutoka katika mikono salama. Ukiona eleweki eleweki, kila siku ya Mungu unakaa na Albert Muluki. Unajua Albert Muluki? Hata hara tu, kila siku ana hara, kila siku ana hara. Wewe kila katika chai Albert Muluki, katika msosi Albert Muluki.
Eh.
Imeshindikana sasa, ndio tunamwekea sumu ya panya. Ukisikia sumu ya panya, mende, kunguni, sijui nini na nini.
Aha. Hiyo. Kwa hiyo sasa hapo si nitamuua hiyo sumu ya panya.
Unamua wapi wakati hafi bwana? Yeye kama anakufa anakufa kidogo. Kwani akitoka mapovu mengi puani kama sabuni mpya ndo amekufa?
Sasa hapo si ni yaani nakoroga kidogo.
Unamkorogea kwanza, unaionja.
Yaani nakoroga ile.
Inaua.
Nakoroga afu
Unaionja.
Ukiona yui sasa unamwacha anakufa mwenyewe, anakorofoka. Ukiona kishaanza kufanya mambo hapo, nunua pikipiki.
Nikimbie.
Kimbia mama hapo, tafuta.
Lakini sasa si ana renji, pikipiki ya nini hapo?
Wewe lenje, serikali na mkono mrefu inakutafuta.
Ah, natafuta.
Hey.
Kwa hapo pikipiki.
Hey. Hey. Nyanyuke basi sasa, au kuna tatizo jingine?
Hamna, sasa nini hapo tena kinafuata?
Sasa
Ndio mtu tunakumbuka daba na nini leo wauni wengi tumeshakaa ile tushakula misumari yetu. Watoa dongo. Utaskuli la pamfeto mane. Kunjani wena. Ambao ndani ya Pretoria hiyo tena shakaa baharia ile watu washaona washazamia meli kwa sana afu wanakuja kunishauri mimi wewe inakuwaje? Tunafanyeje fanyeje hapo tunataka tuingie mjini Brazil. Mjini Brazil mwanangu sio poa kwanza lugha ipande kwanza ile ukiulizwa lazima leo una bwenga ngenge na nini.
mbona una wasiwasi kama unaoga nje? Chumba chenyewe kile pale. Sawa.
Sasa mjomba naye mbona unazingua? Hayo mahali ana malenji yako wapi?